Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia pumzi na uzima na hatimaye kuweza kuchangia hotuba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo inaifanya hususan katika usambazaji wa maji. Ingawa kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zipo katika usambazaji wa maji, ninaamini waziri, naibu waziri na watendaji, kwa sababu wako hapa, watajipanga kuona wanatatuaje changamoto hizo zilizopo hususan katika mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ambao ulianza mkoa wa Shinyanga kwa mwaka 2014. Kulikuwa na utaratibu wa vijiji vilivyopo ndani ya kilomita 12 kuweza kupatiwa maji. Hiyo ni toka 2014. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka hivi tunavyoongea imekuja awamu nyingine ya usambazaji wa maji ya Ziwa Victoria. Kuna vijiji ambavyo havijapata maji mpaka hivi ninavyoongea. Naomba nitaje baadhi ya vijiji hivyo: kijiji cha Ntobo, Nyamigege, Kula, Buchambaga, Busangi na vingine vingi vilivyopo ambako bomba la Ziwa Victoria limepita kwa mara ya kwanza. Niombe Wizara ya Maji iangalie wanakwendaje kumaliza vijiji hivi vilivyopo ndani ya kilomita 12 kwa mradi wa awamu ya kwanza ya Ziwa Victoria, mpaka leo hii hawajapata maji. Mheshimiwa Spika, nikiwa katika mkoa wangu wa Shinyanga, naomba nisemee halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Shinyanga mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ndio unaokwenda kupeleka maji mkoa wa Tabora. Lakini nasikitika kusema kwamba halmashauri ya Ushetu haina kijiji hata kimoja ambacho kinapata maji ya mradi wa Ziwa Victoria. Niombe wizara, ukiangalia Kahama mji na Ushetu ni jirani sana, na Ushetu imetokana na Kahama mji. Inanipa tabu ni kwa nini?
Mheshimiwa Elias Kwandikwa, wewe unasikiliza.
Inanipa tabu sana ni kwa nini halmashauri ya wilaya ya Ushetu hamjaiweka kwenye mpango wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria, na ukiangalia Ushetu imezaliwa kutoka Kahama. Niombe wizara mjipange, muangalie halmashauri ya Ushetu wanawezaje kupata maji ya mradi wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, niingie katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu ina mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ambao mpaka sasa hivi unatekelezwa na baadhi ya maeneo yanapata maji. Mradi huo ni Kolandoto, Maganzo, Mwadui na Munze ambapo ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Lakini Mheshimiwa Spika, nimesema katika utekelezaji wa mradi huu kuna matatizo ambayo yanajitokeza. Ukiangalia pia katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu, sehemu ambapo bomba kuu linapita, kuna vijiji ambavyo viko ndani ya kilomita 3 mpaka kilomita 5. Vijiji hivi wanatizama bomba lakini wao hawana maji. Mheshimiwa Spika, haipendezi. Anawezaje mwananchi wa kawaida kuangalia yeye anahangaikia ndoo moja ya maji, lakini bomba analitizama linapita kilomita 3 kutoka hapo yeye alipo? Wizara ya Maji, kaeni mjipange, muone. Haipendezi na kutakuwa na uharibifu tusipokuwa makini. Mtu hawezi kupata shida ya maji wakati bomba analiona linapita kwenye eneo lake. Na vijiji hivyo vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu, Mheshimiwa Spika, ni kijiji cha Songwa, Seseko, Nyenze, Kakola, Igaga, Rubaga, Uchunga na Mwadui Ruumbo. Naomba Wizara ya Maji mjipange, muone vijiji hivyo vinakwendaje kupata maji. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niingie katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, halmashauri ambayo mimi ndio naihudumu na ninakoishi. Mheshimiwa Spika, na nianze moja kwa moja na sehemu ninayotoka, msahau kwao ni mtumwa. Mheshimiwa Spika, mwaka jana wakati wa bajeti nilisimama ndani ya ukumbi huu nikaipongeza serikali na nikaishukuru Wizara ya Maji kwa mradi mkubwa wa maji ambao kwa kitabu cha mwaka jana cha bajeti, Mheshimiwa Spika, ninacho hapa. Ukiangalia ukurasa wa 46, ukurasa wa 70, kitabu cha mwaka jana, mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ulikuwa unasomeka kwa jina la Solwa, Tinde, Nzega, Igunga, Uyui na Tabora. Nilisimama hapa nikaishukuru serikali, lakini naomba kusema Mheshimiwa Spika, Sijui wizara wamepitiwa. Mheshimiwa Waziri na naibu wako na watendaji wenu mko hapa. Mimi naomba tu mnijibu. Kitabu chenu cha mwaka huu cha bajeti, jina la mradi limebadilika. Mradi huu umekwenda kuondoa jina la Tinde. Mheshimiwa Waziri, naomba nipate majibu. Ni kwa nini jina la mradi limebadilika? Katika hotuba yako ya mwaka huu ukurasa wa 46, mradi unasomeka Solwa, Nzega, Uyui, Igunga na Tabora. Tinde tena haimo. Kama mmepitiwa, naomba muangalie. Ukizingatia Mheshimiwa Rais alisimama Tinde na akasema mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria unatoka Solwa, Tinde, Nzega na kwenda mpaka Tabora. Lakini ninashangaa hotuba ya mwaka huu, labda bajeti ya mwaka huu mmekwenda kuondoa mradi wa maji wa Tinde. Ninaomba nipate majibu. Mheshimiwa Waziri, tumeshasema sana na wewe, nimekufuata mara nyingi, lakini kunyamaza sio majibu. Watendaji wako wako hapa, naomba nipate majibu. Wananchi wa Tinde wapate majibu. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria, ni kwa nini mwaka huu wa fedha haupo katika mradi wenu ambao unasomeka? Mheshimiwa Spika, nikiwa hapo hapo halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, naomba nisemee mradi wa maji tena mwingine wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga ambao ni mradi wa Ziwa Victoria wa kijiji cha Masengwa. Mheshimiwa Spika, kuna fedha ambao mradi huu ilikuwa imekwishapata, lakini mradi huu unatoka manispaa ya Shinyanga, na mradi huu ukifika katika kijiji cha Masengwa unaweza ukahudumia kata zingine ambazo hazina maji, ikiwemo kata ya Samuye, kata ya Usanda, kata ya Mwamala. Kata hizi zinaweza kupata maji kupitia kijiji cha Masengwa. Na niseme mradi huu halmashauri yangu imekwisha andika barua nyingi Wizara ya Maji kuanzia mwezi wa 3 mpaka hivi ninavyoongea Wizara ya Maji haijajibu. Kuna matatizo matatu ambayo yanaonekana yapo. Halmashauri imeomba kibali cha kutumia maji ya SHUWASA kutokana na kwamba Masengwa ipo nje na manispaa ya Shinyanga, hivyo hawaruhusiwi kutumia maji kwa sababu wao wako vijijini. Halmashauri imeomba kibali Wizara ya Maji, lakini mpaka leo hivi ninavyoongea kibali hakijapatikana. Kikwazo kingine cha pili, Wizara haijatoa maelekezo ya namna ya usimamizi kutoka Wizara ya Maji kwenye halmashauri husika. Halmashauri imeandika barua, wameshapiga simu, wamekuja wao wenyewe mpaka ofisini kwenu, lakini majibu hayajapatikana mpaka sasa hivi. Kikwazo cha tatu katika mradi huu, vetting toka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa Spika, haijapata majibu halmashauri ya wilaya Shinyanga. Kwa hiyo ninaiomba wizara mtuambie mradi huu wa Masengwa mna mpango nao gani? Kwa sababu mna utaratibu wenu wa matumizi ya fedha hizi za maji, mna siku 21, sijui mna siku 35. Siku hizi zikiisha mnakwenda kuwanyang'anya halmashauri fedha. Naomba majibu ni kwa nini wizara haitekelezi wala haijibu maandiko yanayoletwa na halmashauri. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niingie katika halmashauri ya wilaya ya Msalala. Mheshimiwa Spika,
Bahati mbaya sana Mheshimiwa Azza.
dakika 5. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Azza amesema Ushetu hamna kijiji hata kimoja. Da, hebu muangalie kwa huruma ndugu yangu huko. Angekuwa na nafasi ya kusema leo angepasuka hapa.